Kila Disemba mosi ya kila mwaka huwa tunaadhimisha. Sasa unadhani kwa sasa hivi tunahitaji bado kuwa na elimu katika siku hii ama ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuvifanya katika maadhimisho sasa ya siku ya leo?
Kwenye siku ya kumbukizi ya HIV AIDS duniani, ni vyema kwanza iwe ni siku kubwa ya kupinga unyanyapaa, kwa sababu bado ni changamoto ambayo naona inaturudisha nyuma pale ambako tunasogea mbele na mwitiko mzima wa virusi vya ukimwi.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo tusiseme tu kwamba iwe ni siku ya awareness, iwe siku tu ya kupeana elimu, lakini pia iwe ni siku ya kupinga unyanyapaa na kujua jinsi gani, unajua kuna aina nyingi za unyanyapaa. Sio lazima, siku hizi ni ngumu kama zamani uone mtu anamnyoshea mwenzake vidole, ni yule ana maambukizi, au labda mtu hampi mwenzake mkono, au labda hawali sahani moja, yani kama zamani, kwa sababu kidogo watu wana elimu.
Mm. Mm.
Lakini kuna njia nyingine za unyanyapaa ambazo zinadhuru hawa watu wenye maambukizi moja kwa moja. Kwa hiyo ni vyema watu wakajua njia nyingi za unyanyapaa na wakawa kipaumbele kwenye kupinga unyanyapaa kwenye jamii.
Mhm.
Ni kama ukimwi siku hizi umekuwa watu wanaichukulia poa tofauti na zamani, eh? Unafikiri inatokana na nini? If jibu ni yes.
If jibu ni yes, kwamba inatokana na nini?
Yani kwamba si watu wanachukulia ukimwi, mtu anaweza akaambiwa kwamba pale pana moto na bado anafuata.
Wanaichukulia poa yani.
Okay, kwa mimi naona kama vijana wengi kwanza, especially wadada wenyewe wanakuambia kwamba mimi naogopa mimba kuliko hata yaani kabisa.
Yeah.
Na ukiangalia mtu ukimwambia hivi, wewe kwa nini hutumii condom labda, au lini na lini unatumia condom?
Mm.
Anakwambia mimi condom nitatumia siku ambazo najua niko danger, kwamba na hatihati ya kupata mimba.
Ujauzito.
Ila hawazi siku nyingine ambazo hana hatihati ya kupata mimba hatumii condom. Maana yake huyo mtu anaogopa zaidi mimba kuliko maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Atumi.
Mm.
Na mara nyingi vijana ukiangalia, unajua sisi tumezaliwa kipindi ambacho mwitiko wa VVU umekuwa mkubwa, sio kwenye nchi tu peke yake, dunia nzima.
Mm.
Tumekuja kujielewa muda ambao kuna ARVs, muda ambao tumeona hizi community sensitization ni nyingi. Ukilinganisha sisi na wazazi wetu, wale waliona kipindi HIV inaanza miaka ya late 90s, 19 ngapi pale?
Mm.
1997 98, eh?
Ehe, kipindi kile ambako kulikuwa
Miaka ya 2000 huko.
Chakula unasogezewa na mguu mgonjwa.
Shwa na unatengwa chumba chako huoni Mm.
Watu wakuja kusalimia na dirishani. Unaendeleaje? Mgonjwa alikuwa anakohoa hapa mpaka Tegeta wanasikia.
Kipindi kile yaani wazazi wetu hawa millennials wanasema, millennials wameona kabisa HIV AIDS kipindi kile ambacho hakuna ARV, dawa za kufubaza, na wanaona kabisa mtu akipata ndani ya miezi michache jinsi anavyokuwa, yani situation inakuwa critical, na mpaka wengine wanakuja wanafariki kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia hofu ya wazazi wetu walionayo juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na hofu ambayo Gen Z sasa wanayo, kwa sababu wamezaliwa kipindi ambacho kuna ARV, kuna hivi na hivi na hivi, inakuwa ni tofauti.
Mm.
Yeah.
Jinsi anaogopa UTI tu kuliko virusi vya ukimwi.
Mm.
Amna, inategemea pia, ndio maana ni vyema kupeana elimu zaidi na tu Gen Z hawaogopi sana. Yaani hofu kwao sio kitu kikubwa kihivyo. Kwa hiyo ni bora kuliko kuwananga like kuwasema nyie hamuogopi sijui nini. Ni bora kuwaletea njia nyingi zaidi au choices za kujikinga na hivi virusi vya ukimwi ambazo ni rafiki kwa vijana.
Mm.
The Bantu, the Bantu.